Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamani, nimesimamishwa hapa kama mwenyekiti wa taasisi ya Zahrau kuwakaribisha, kutoa tamko la kuwakaribisha wageni wetu. Kwa kweli tupenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusema alhamdulillah. Karibuni wageni wetu wote ambao tuliwapa taarifa na alafu mkaikubali, na hamkuikubali kwa hiari yenu, ila ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hapa hatukuja kuangalia mpira, hatukuja kuangalia mambo mengine, ila tumekuja kwa kuitukuza Qur'ani yetu ambayo imeteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nawakaribisha mashekhe wote, waalimu wote, maimamu wote kutoka sehemu mbalimbali kwa hii Tanzania. Tunawaambia karibuni, hapa ndio Zaharau. Na pili, tutatoa shukra kwanza kwa kushiriki na kuja kwenu na kupata idhilali, kwa sababu mtu umetoka mbali mpaka umefika hapa, basi kila ambalo umeliona, basi tuomba tusameheane. Si mipango yetu, ila ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hilo nawakaribisheni. Kama mlivyokuja kwa usalama salmini, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawarudisha salama salmini. Kwa hayo naambia karibuni, karibuni sana. Pia alafu nsiwe mnyima wa shukra. Kwanza napenda kuwashukuru wote ambao wameisaidia hii shughuli ya Zaharau, na wameisaidia kwa sababu ya kuendeleza Qur'an, si wameisaidia hakuna kitu kingine. Basi aliyesaidia kwa chakula, kwa hili na lile, mfano pana umeme hapa, pana maspika hapa, kila jambo ambalo lochangia, basi tunasema Mwenyezi Mungu atawazidishia mara 10 zaidi ya hivyo alivyotoa. Assalamu alaikum warahmatullah. Sasa namkaribisha Shekhe wa mkoa wa Tanga, ana salamu za Mufti wa Tanzania, kwa sababu tulimwalika, lakini naona labda akadharurika hakufika. Sasa yeye huyu ndo atatupa salamu zake. Karibu Shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Kwanza Sheikh Zubair, nitaka radhi kwa sababu ya kuchukua nafasi hii, nimesimama kama mtoto, sio kama Sheikh. Kwanza nikutaka radhi katika hilo, na Sheikh wangu, mudiri wangu Sheikh Muhammad, nataka mnifahamu nikiwa hapa barazani kama mtoto na mwanafunzi. Inshallah Alhabib, niombe radhi kwenu inshallah taala, ingawa umetupunja Qur'ani, tutamuomba Sheikh Muhammad siku nyingine hadhara hii, kwa sababu ina muda siku tatu nne hivi, atupangie siku moja ya makari. Kwa kweli Sheikh mwatupunja mno, siku nzima iwe bahari inaendelea makari, shughuli imejipamba vizuri. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kama nilivyotajwa Sheikh wa mkoa, wageni wote mliohudhuria mkoani Tanga ambao mnatoka nje, niwaambie karibuni sana, karibuni Tanga. Najua mmechukua dhima kubwa la safari, mmepata mashaka makubwa sana, lakini mashaka yenu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amedhamini tabu zenu. Mtume sallallahu atuambia as-safaru qit'atun min al-adhab. Mimi nawaombeeni kwa Mwenyezi Mungu pamoja na wenzangu wa Tanga, kama mlivyokuja Mungu awawezeshe kumaliza shughuli hii na kurejea kwa salama. Tumesema as-safaru qit'atun min al-adhabi, safari ni sehemu ya adhabu. Kwa hivyo, kwa nini ni adhabu? Yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa naumahu, kwa sababu safari yamzuilia mmoja wenu kula chakula akipendacho, kunywa maani vinywaji havipendavyo, vile vile yamzuilia usingizi wake mahala alipozoea kulala, kwamba akawa safari sipo atakapopalala. Yote yatasababishwa na safari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amaliza hadithi hii kwa kusema fa idha qada ahadukum nahmatahu min safarihi falyuajjil ila ahlihi, akamaliza mmoja wenu haja zake zile za safari, basi afanye haraka kurudi nyumbani kwake. Mkamaliza, msizunguke zunguke, rudi ni kwenu. Kuna wakina mama wangoja, ndugu zangu wangoja, inshallah Mungu awarudishe salama. Baada ya kusema hayo machache, ndugu zangu, chini ya wazee wangu, mashekhe zangu, mimi nimeagizwa na mufti wetu wa Tanzania Sheikh Isa bin Shaabani Simba. Mufti amealikwa shughuli hizi, anasema mimi jana nilikuwa Arusha, nimeagizwa, nimeingia huu usiku ndio nimeingia hapa kutoka Arusha leo hii. Ndugu yangu katibu wangu wa mkoa Sheikh Muhammad Omari Riami ameambiwa yeye kuanzia jana awe hapa ili kuonyesha kwamba Sheikh Muhammad bin Suleiman yuko pamoja nasi. Sisi tumeambiwa tunyenyekee kwake. Kwa hiyo mwenzangu tangu jana alikuwa hapa na mimi nimeingia magharibi, lakini hapana nafasi ya kutulia. Yeye mwenye mufti anavyomtambua shekhe huyu. Kwa hiyo mufti ameagiza kwamba yeye alikuwa aje ahudhurie hadhara hii kutokana na mwaliko aliopewa, lakini amepata udhuru ambao kwamba utamfanya tangu leo mpaka siku ya tarehe 8 atakuwa hayuko Dar es Salaam. Kwa hivyo amesema kwamba yeye yuko pamoja na Sheikh Muhammad bin Suleiman pamoja na Waislamu wa Tanga katika hadhara hii, na ameomba Waislamu pamoja na wazazi kumuunga mkono sana Sheikh Muhammad katika juhudi zake hizi pamoja na mashekhe wengine, lakini amesisitiza katika hadhara hii tumuunge sana Sheikh Muhammad bin Suleiman juhudi zake ili tuweze kufanikiwa kuendesha Uislamu kwa hali nzuri na iliyo bora zaidi na kwa haraka zaidi watu kuufahamu Uislamu. Lakini jambo la tatu, Sheikh vile vile ametuomba Waislamu kuwa kujitokeza, tusirudi nyuma, kujitokeza kwa wingi katika kutoa maoni yetu katika katiba ya nchi hii. Katiba inayotengenezwa katika nchi au inayotaka kutengenezwa katika nchi hii si katiba ya kundi moja, ni katiba yetu sote. Kwa hiyo Waislamu tusipojitokeza, tumetoa mwanya kwa kuingizwa mambo ambayo hayataturidhia. Ni wajibu wetu kushauriana kama Watanzania kujitokeza katika kuchangia habari ya katiba, tusirudi nyuma. Inshallah tupeleke maoni yetu. La mwisho, Mufti akatuomba vile vile kujitokeza siku ya hesabu, yani sensa. Hii si kwa kuhesabiwa, kwa sababu nchi hii ya Tanzania ni nchi yetu. Kwa hiyo tukapata hesabu vizuri za wananchi wanaoishi nchi hii, itarahisisha serikali kufanya makisio ya baadhi ya huduma katika nchi yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.